Na mwenzangu na timu ya habari yote tutakuja kwenu kwenye maredio, kwenye ma TV, tutafanya marosho, tutatumia njia zote za hamasa ambazo kwa siku zote hizi wenzangu wamekuwa wakizifanya. Tutaendelea kuzifanya kwa nguvu zaidi. Matarajio yetu tuwaonyeshe how Yanga is big in this country, tuwaonyeshe kwa vitendo. Sisi ndio defending champion wa nchi hii, sisi ndio champion of all time wa nchi hii, sisi ndio klabu maarufu na mashuhuri zaidi nchi hii. Vipi tushindwe kujaza watu 57,000? Jana pale watu 40,000 wameingia. Na kuna kitu jana nimejifunza na wenzangu mnaoangalia mechi mtakuwa mashahidi. Mechi goli la kwanza nilikuwa naangalia na babangu nyumbani, washabiki wao hawajaondoka. Azizi akawapiga chuma cha pili, wapo wameng'ang'ana tu. Zizi akaweka chuma cha tatu. Kwanza ameona ile pasi aliyofanya Prince Dube, mmeangalia kwa jicho la rehema au kapata ule mpira akafanya delaying, ile delaying kama sekunde 6, ana dribble, anasubiria apite, akachomeka kitu cha kenda ka goli la tatu, hawajaondoka, wamo bado. Azizi akaenda akawaadhibu kwa makosa yao, goli la nne, hawajaondoka. Wameondoka, akatoa kikombe. Tunatakiwa tujifunze kutoka kwa washabiki. Kuna kitu nimekinotice, nadhani hali wenzangu mtakiona. Mwisho tuna jezi. Sitegemei mwana Yanga aje pale bila jezi ya Yanga. Jezi zetu nzuri sana, zina ubora wa hali ya juu, wanunuaji wa bei ya jumla washajua bei zao, na sisi wa rejareja. Jumla Sheikh, tumemaliza 500,000 leo jumla. Ndio nadhani tumeweka pesa 100, si 500,000. Haya, warejareja bado hapa klabu zinauziwa, hapa klabu zinauzwa, lakini maduka yote ya GSM nendeni mkanunue jezi, wananchi wana Yanga. Na ile sio kama alivyosema sio tambara, ni jezi nzuri kweli kweli, mashallah. Kwa hiyo nawaomba sana wana Yanga tununue jezi, tukate tiketi zetu, sisi tutakuja kwenu kuendelea kufanya hamasa na tutaikimbiza kweli kweli. Lakini mwisho kabisa nawaahidi ndugu zangu, hiyo tarehe 4 haijapata kutokea. Yaani mimi nashukuru sana ratiba ya wenzetu imetangulia tarehe 5. Wallahi tungeanza sisi wangeaibisha show yao na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kile nilichokusudia kufanya asingesubutu mtu mwingine na hata sogea mtu mwingine. Introduction hii haijapata kutokea. Siji na kufunga kamba za viatu na kuja kivingine, na kuja na kitu kipya, nchi ijue hii ndio Yanga Afrika. Ndugu zangu, nawapenda sana. Mungu ibariki Yanga Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka nchi imepata kusikia nini kitatokea Agosti 4. Na mimi niwaambie kilichodhamiriwa kinakwenda kufanyika kwa ukubwa mkubwa. Nashukuru sana na niwaambie mkutano huu utakuwa na maswali. Asanteni na kwaherini.